Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Leo ni tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka 2020, siku ya sikukuu ya Nane Nane. Hiki ndio kipindi cha mwisho cha Nane Nane na PPR, japo maonyesho yanaendelea kwa siku mbili tena. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo kwa vile ndio kilele, mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na anatembelea katika mabanda mbalimbali. Tukipata nafasi tutawaonyesha kidogo amezungumza nini, lakini hapa ndani ya Nyakabindi pamejaa kweli kweli, watu ni wengi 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 kuliko maelezo, na pamechangamka na mambo ni mazuri. Basi kwenye kipindi hiki cha mwisho tutawatembeza mabanda mbalimbali kupata mrejesho tu nini kimeendelea, na hali ikiruhusu tutawatembeleza kwenye mabanda ya washindi. Karibuni. Leo ikiwa ndo tarehe 8 yenyewe ni kipindi cha mwisho hapa viwanja vya Nyakabindi pamependeza sana, lakini moja ya kitu kizuri katika hii, tumekutana na mabanda ya mifuko ya hifadhi za jamii, na inakuwa ni furaha kwa sisi wananchi tunapoona viongozi wakuu wa mifuko wanakaa pamoja, wanasalimiana, wanacheka na kushika mikono. Sasa nina viongozi wawili wa mifuko ya hifadhi ya jamii, tukianzia na huyu mkuu wa WCF alafu na mkuu wa PSSSF. Mnasemaje kuhusu ushiriki wenu?
Asante Pasco, nashukuru sana. Nashukuru Pasco. Kama ulivyosema tuko hapa Simiyu kwenye kuhitimisha sikukuu ya Nane Nane, na tumekuwa na maonyesho mazuri sana kwa sababu tumepata wateja wengi, tumepata nafasi ya kutoa elimu kuhusu wanachama wetu, waajiri, waajiriwa, lakini pia huduma zetu mpya, haswa huduma za kupitia mtandao ambao kwa kusema kweli zimerahisisha sana utendaji na zinatupunguzia sana gharama. Lakini kitu kingine ambacho pengine kitakupendeza sana ni ushirikiano huu ambao tunao sasa katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Ndio maana unaona kuna banda letu hapa, lakini pembeni tu kidogo kuna banda la PSSF, alafu linalofuata pale ni banda la NSSF. Tunashirikiana vizuri, tunafanya kazi kwa pamoja, hata katika mambo kwa mfano ya kufanya ukaguzi tunafanya kwa pamoja, na yote hiyo kwa kweli inatusaidia sana kupunguza gharama, lakini pia kutatua zile changamoto ambazo zimekuwa zikitupata kwa pamoja. Ni kitu kizuri ambacho kwa kweli tutaendelea nacho na kinazidi kutujenga sisi katika sekta ya hifadhi ya jamii. Asante.
Tukija kwako mkuu wa PSSSF.
Asante Pasco. Kama alivyosema mwenzangu, mifuko tumekuwa na ushirikiano mzuri. Kwanza tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa hiyo hatuna sababu ya kutokuwa na ushirikiano. Lakini la pili, tuna issue au changamoto ambazo zinahusiana. Kwa hiyo ikitokea tatizo liko ofisini kwangu linahusiana na mwenzangu wa mfuko wa NSSF au WCF, ni rahisi kuwasiliana na kutatua changamoto. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania wenzetu. Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, huu ushirikiano utakuja kuwa na maana kubwa zaidi kama na sisi watu wa media tutaonyesha ushirikiano huu kwa kutengeneza vipindi vinavyoonyesha kazi nzuri za mifuko, na baadaye ya vipindi hivyo kubebwa na mtu mmoja ni gharama kubwa. Tunawapelekea proposal nyinyi viongozi, kwa kila mtu anabeba kipande kadogo, tunakuta kila wiki sasa tuna vipindi vya hifadhi ya jamii kwa Tanzania, Watanzania waone kazi nzuri za mifuko. Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, na leo ndio kipindi cha mwisho. Niko katika banda hili la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ambao wako hapa Nane Nane, na tuna mkurugenzi mkuu wa WCF atajitambulisha na kutuambia WCF ni nini na kwenye Nane Nane hii wamekuja kufanya nini hapa Nyakabindi.
Asante Pasco. WCF kwa maana ya Workers Compensation au mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya hifadhi ya jamii kama zilivyo taasisi nyingine za hifadhi ya jamii, lakini tofauti yetu na hizo ni kwamba sisi tumejikita katika kulipa fidia kwa wafanyakazi. Pale mfanyakazi anapougua au anapoumia kazini, basi mfuko unakuja kutoa huduma nyingi tu kwa maana ya mafao, kuanzia huduma ya matibabu, lakini pia malipo ya ulemavu ambao yako ya kipindi kifupi mpaka miaka 2, lakini kipindi kirefu. Pia tunatoa huduma kwa wategemezi wa marehemu mfanyakazi ambaye anaweza kufariki kutokana na kuumia au kuugua kazini. Hali kadhalika, kwa kutambua umuhimu wa mfanyakazi anapokuwa kazini, inapotokea ameshindwa kujihudumia baada ya kupata ajali au kuugua, basi yule anayemhudumia naye pia tunamlipa. Lakini ukiacha hayo, tunalipa pia gharama za mazishi.
Sasa leo tuko hapa Nane Nane tunahitimisha, lakini tumekuwa na muda mzuri sana kwa sababu imekuwa ni nafasi nzuri sana kwetu sisi kuzidi kuelezea huduma zetu kwa wateja. Bado kuna wengine ambao hawajaelewa vizuri kuhusu fidia. Tumetoa huduma hiyo vizuri, na kwa kweli kadiri ambavyo siku zinakwenda tunaamini kwamba uelewa kwa wananchi unazidi kuwa mkubwa. Lakini si hivyo tu, imekuwa ni nafasi ya kuelezea huduma zetu haswa mpya ambazo tunatoa kupitia mtandao, na hizi zimetusaidia sana kuboresha operation. Sasa hivi Pasco hapa, mambo yale ya usajili ambayo tulikuwa tunayafanya kwa watu kuja ofisini haipo tena. Huduma hizo zinafanywa kupitia mtandao. Hata malipo ya michango yanafanywa kupitia mtandao. Mtu akipata ajali au magonjwa nchi kubwa hii hahitaji kuja katika ofisi zetu zilizo mikoani au makao makuu. Anachofanya ni kuingia katika mtandao na kutupa taarifa kupitia mtandao, na sisi tukipata hivyo basi tunaanza kumshughulikia mara moja. Hayo yametusaidia sana kuboresha huduma, kupunguza ule muda wa watu kufuatilia madai, na hivyo imekuwa ni faraja kwa kweli kwa Watanzania na haswa wanachama wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Yeah.
Sasa wapenzi watazamaji, kwa vile banda la mfuko wa WCF kwa hapa Nane Nane Nyakabindi ni dogo na ni kutokana na space, kwa sababu hawakupata bahati ya kuwa na banda kubwa, lakini mfuko huu ulifanya kazi nzuri sana katika maonyesho ya Sabasaba. Sasa basi nakatisha kidogo hapa Nyakabindi na wapeleka Dar es Salaam mkashuhudie kwenye Sabasaba huu mfuko wa WCF ulifanya nini, na baada ya hapo mtarudi kusikiliza wito na kuagana na mkurugenzi mkuu. Moja ya mabanda ya washindi ni mfuko wa fidia wafanyakazi WCF. Una moja ya banda zuri kabisa ndani ya maonyesho haya. Hebu tuingize ndani ya banda la WCF hapo ndani muweze kuona wametuletea nini. Ukiingia tu ndani ya banda hili unakuta idara ya mapokezi, na kiukweli ni mabanda machache sana ndani ya viwanja vya Sabasaba na maua mazuri kama haya. Unaweza ukayaona haya mabanda. Na dada, samani, jina unaitwa nani?
Naitwa Sarah Ruben.
Sarah Ruben. Banda lili mbona banda zuri namna iliko kama ofisi na huku ni Sabasaba.
Karibu sana. Hapa ni ofisi ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tumekuja kutoa huduma zote tunazozitoa ofisini. Yeah, karibu sana.
Jamani, basi tuwaingize ndani muweze kuzisikia hizo huduma za WCF. Tumeingia sasa ndani ya banda hili la WCF na tunapokelewa na kitengo cha kwanza, atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Dr. Matilda Rusibamayila, ni afisa tathmini wa mfuko wa fidia wafanyakazi. Tuko chini ya idara ya tathmini ambayo ni idara mojawapo kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Sisi kazi yetu hasa tunachofanya ni kufanya tathmini iwapo mtu anapata magonjwa au anapata ajali inayotokana na kazi. Sisi tunakuja kufanya tathmini ya ulemavu, kwamba ni ulemavu wa muda wa kudumu na kupigia mahesabu yale mafao yake.
Mimi kwa majina naitwa Irene Mungure, ni mwanasheria katika kitengo cha sheria. Sisi kazi yetu kubwa ni kupendekeza endapo kuna marekebisho ya sheria ili wateja wetu waweze kupata huduma mbalimbali, lakini vile vile tunatoa ushauri kwenye masuala mbalimbali na tunafanya pia marejeo endapo wateja wetu au wanufaika wetu wanapokuwa hawajaridhika na maamuzi ya mkurugenzi mkuu, tunafanya marejeo kupitia kitengo cha sheria. Ni hayo tu.
Niko idara ya mafao, kuna ofisa atajitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kuhusiana na mafao, alafu tunakwenda madai.
Asante sana ndugu Pasco. Kwa upande wetu sisi nitazungumzia mafao yanayotolewa na mfuko kwa ujumla. Tunayo mafao ya muda mfupi na muda mrefu, lakini nitataja yote kwa ujumla. Kwanza kabisa, mfanyakazi anapoumia kazini au anapopata magonjwa yanayotokana na kazi, yapo mafao kadha wa kadha anayopata. La kwanza ni huduma ya matibabu, tutatakiwa tumtibie aweze kupona kabisa, au kama atakuwa amepata ulemavu then atakwenda kupata fidia ulemavu. Lakini fao la pili tunao fidia ulemavu wa muda mfupi, huu ni ule ambao usiozidi miezi 24. Lakini tunao fidia ya ulemavu wa kudumu ambao hii sasa ni malipo ya ulemavu wa kudumu. Anakuwa amepata ulemavu, kwa mfano amevunjika mkono, amevunjika miguu, na kwa mujibu wa sheria yetu sisi mafao yanafikia hadi 70% ya mshahara wa mfanyakazi. Kama mfanyakazi amepata ulemavu 100%, basi analipwa 70% ya mshahara wake kuanzia pale alipoumia mpaka atakapofariki. Lakini tunao malipo kwa anayemhudumia mgonjwa.
Inatokea mtu amepata ajali au amepata ugonjwa lakini hajiwezi kabisa, lakini anatakiwa awepo mtu wa kumwangalia masaa 24. Labda mtu huyu hawezi kufanya shughuli za msingi, kuoga, kupika, kula na kadhalika. Basi mtu huyu naye kuna malipo tunayomlipa. Lakini kuna malipo kwa wategemezi. Endapo mfanyakazi akifariki kutokana na ajali kazini au magonjwa yanayotokana na kazi, basi wale wategemezi wake, mjane au mgane, lakini watoto na mtegemezi mwingine yoyote yule. Lakini sambamba na hapo, endapo mfanyakazi akifariki, kuna fao la mwisho kabisa ambalo tunasema ni msaada wa rambirambi. Hii anapewa familia ya wafanyakazi ambaye amefariki kwa ajili ya kujikimu na kwa ajili ya shughuli zile za mazishi. Lakini pia tunao huduma ya utengamao au masuala ya ukarabati na ushauri na saa. Mtu anapopata ajali au anapopata magonjwa yanayotokana na kazi, mtu huyu anahitaji zile huduma. Mara nyingi sana hizi huduma ni ghali sana na kadhalika, lakini vitu vyote hivi sisi kama mfuko tunavitoa kama mafao. Kwa hiyo yako mafao almost ya aina 7 tunayotoa. Na pengine unaweza ukaangalia hapo mwanzo mafao haya yalikuwa hayapo. Huko awali ulikuwa ukipewa tu, ukipata ulemavu ukipewa kile kiasi cha pesa tu kidogo basi. Lakini sasa hivi kutokana na uwepo wa mfuko, basi mfuko unaweza ukatoa mafao yote hayo.
Na baada ya mafao, kiukweli mfuko unatoa mafao mazuri sana, na tunakuja upande wa usajili. Atanitambulisha jina.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa John James, niko upande wa usajili na taarifa. Actually kwa huduma ambazo tunaendelea kuzitoa, tunatoa fursa pia ya waajiri mbalimbali waweze kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na kwa urahisi zaidi sasa hivi tunatoa huduma za kwa njia ya mtandao, kwa maana haina mlazimu mtu ambaye yupo mkoa mbali zaidi kuweza kujisajili kwa njia ya mtandao yeye mwenyewe pasipo kufunga safari kutoka huko aliko aje WCF. Kwa hiyo sasa hivi huduma zimerahisishwa zaidi kwamba akiwa ofisini pale pale anaweza akajisajili kwa kutumia tovuti yetu. Lakini pia huduma ya mtandao inarahisisha zaidi kwa waajiri kufuatilia michango yao kwa wakati, kwa maana hana haja ya kuja kufuatilia ofisini, lakini ana uwezo wa kuingia kwenye mtandao akapata kumbukumbu zake zote. Ukiachana na hilo, pia tumesogeza huduma nyingine ambayo ni ya njia ya kujisajili zile kesi kwa njia ya mtandao pia, badala ya kujaza fomu kwa njia ya manual, sasa hivi unaweza ukajaza fomu ukiwa kwenye mtandao na ukawasilisha na tukazipata kwa wakati. Hivyo mawasiliano ya sisi na mteja yanakuwa ya papo kwa papo. Asante sana.
Watazamaji, tunaendelea na kile kipindi maalum cha kusherekea ushindi na mabanda ya washindi. Miongoni mwa mabanda yaliyoshinda ni pamoja na banda la mfuko wa wafanyakazi WCF, na kwenye banda hili na ofisa wa WCF atajitambulisha jina na kusema WCF nini na humu ndani wametuletea nini. Shika.
Karibuni. Hapa ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tunawakaribisha sana mfuko wa fidia kwa wafanyakazi au WCF, Workers Compensation Fund. Tunawakaribisha, na sisi kama watoa huduma kwa jamii leo tuna furaha kwamba tumekuwa washindi wa kwanza. Nisiseme mengi sana, mengi yatasemwa na mkurugenzi mkuu, lakini kabla hatujaenda kwake, kwanza nilikuwa napenda tuwaone wenzangu, wafanyakazi wenzangu. Naomba niwaambie hip hip. Hip hip. Hip hip. Kama mnavyoona tumefurahi sana, tuna furaha sana. Karibuni. Kabla tuendelee kusema mengi, mkurugenzi mkuu wetu yuko hapa, Bwana Masha Mshomba, tunaomba naye aongee kidogo.
Watazamaji, si wengi ambao wanafahamu sana kuhusu mfuko huu wa fidia wafanyakazi WCF, lakini huu ni mfuko mpya. Lakini pamoja na upya wake, ndani ya maonyesho ya Saba Saba 44 umechukua zawadi ya kwanza. Tuna mkurugenzi mkuu wa mfuko huu wa WCF Bwana Masha Mshomba. Hebu Masha, tueleze kidogo kwanza, nini siri ya ushindi wa WCF, mfuko mpya kabisa, alafu mnaanza kuishinda mifuko mikongo mnaibwaga chini?
Nashukuru sana Pasco. Nashukuru sana Pasco. Kama ulivyosema mwaka huu tumekuwa wa kwanza. Lakini kwetu sisi haikuja kama jambo la ajabu sana, lakini kwa sababu kama utakumbuka mwaka jana tulikuwa washindi wa pili. Na tulijua kwa kweli kwamba tunakwenda kwenye njia sahihi, kwa sababu sisi wote katika mfuko tumejiunga kama timu na nia yetu kwa kweli ni kuboresha huduma kwa mteja ambaye tunamhudumia. Na hilo tumelifanikisha sana kwa sababu Tunavyozungumza sasa hivi hapa, huduma zetu zote tunazitoa kwa kweli kwa njia rahisi kabisa, kwa njia ya mtandao. Na wengi hasa wale waliotembelea banda letu na ambao wamepata nafasi ya kuhudumiwa na sisi katika mfuko wamekuwa wakifurahia sana jambo hilo. Ule urasimu wa kuchukua muda mwingi katika kufuatilia mafao ya fidia haupo tena, kwa sababu kuanzia katika swala la kujisajili katika mfuko, swala la kuchangia michango, swala la kutoa taarifa pale ambapo ajali au magonjwa yanatokea, yote haya yanafanyika kwa njia ya mtandao. Hata swala la uchakataji wa malipo na lenyewe linafanyika kwa mtandao. Kwa hiyo tumeboresha mno huduma zetu. Na niseme tu kwamba kwa kweli kwa kiasi kubwa tumeunga mkono sana serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika swala hili, kwa sababu ni azma ya serikali pia kuona kwamba taasisi zake zote zinatumia mtandao ili kuboresha huduma zake. Na ninapozungumza sasa hivi, kama nilivyosema awali, ni kwamba katika mchango kwa mfano tumeshajiunga na ule mtandao wa serikali maarufu kama GPG, ambapo sasa kupitia mtandao huo wanachama wetu wote wanatuchangia kwa njia nini ya mtandao. Na kama nilivyosema, huduma zote nyingine ziko katika njia ya mtandao. Na niseme tu kwamba sisi kama mfuko wa fidia huko mbele tuendako, tumejizatiti ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuonyesha ubora wetu huu, si tu katika sekta ya hifadhi ya jamii nchini, lakini hata katika nchi nyingine. Nikufahamishe tu kwamba ile vision yetu ni kuwa mfano wa kuigwa, haswa katika masuala ya huduma hapa Tanzania, lakini pia Afrika nzima. Na ushindi huu ni hatua moja ya kuelekea huko. Kwa hiyo tunafurahi sana Pasco kwa ujumla, na tunakukaribisha sana upate huduma zetu ndani ya WCF.
Watazamaji, viongozi vijana kama hawa wanaoendesha mashirika ya umma ya kisasa kama Mshomba ni watu ambao hawamwangushi Mheshimiwa Rais kuwapa madaraka vijana. Mnaona kazi nzuri inayofanywa na WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Una wito gani labda sasa kwa wadau wa WCF kufuatia kazi yenu nzuri? Wito kwa wadau wenu wafanye nini ili mambo yazidi kupaa juu na juu juu zaidi?
Asante sana Pasco. Wito mmoja ni wao hasa waajiri kutuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba wanaleta michango yao bila kukosa kwa wakati. Lakini pia pale wanapopata ajali au magonjwa, basi wasisite kutumia huduma zetu hasa za mtandao ili kurahisisha jambo zima la huduma kwa ujumla. Na niwape habari ya furaha kwamba ulipaji wa mafao katika mfuko unakwenda kwa kasi sana. Katika mwaka huu wa fedha uliokwisha tarehe 30 mwezi wa 6 2020, tunatarajia sasa tukikamilisha mahesabu yetu yote kabisa tutaweza kulipa fidia takriban zaidi ya bilioni 8.5. Na hayo ni maendeleo makubwa mno ukilinganisha na ule mwaka wa kwanza tulioanza 2015-16 ambapo tulilipa mafao takriban bilioni 1.5 tu. Na kwa mujibu wa makadirio ya mbele, mafao hayo yataongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na sio tu hilo, tunaongeza pia mchango wetu katika taifa kwa kulipa kodi. Kwa ujumla wake sasa hivi tayari tumekwisha lipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 25. Na hilo lote limechangia katika maendeleo ambayo sasa hivi unaona taifa letu linayashuhudia. Ukiacha hilo, tumesaidia sana vile vile katika kupaisha uchumi wetu wa viwanda, kwa sababu tumehudumia sana wafanyakazi ambao wamekuwa wakiumia wakiwa kazini au kuugua wakiwa kazini kwa kuwapa tiba, lakini pia kuwapa huduma za utengemao, na wote hawa wameweza kurudi kazini na kuendelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaongeza tija, tunaongeza uzalishaji viwandani, lakini pia tunachangia pia katika kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tuko vizuri na tuna imani kabisa kwamba tutakuwa na mchango mkubwa zaidi na zaidi katika maendeleo ya taifa hili.
Basi jamani, kwa nyinyi wafanyakazi ambao mnaangalia kipindi hiki, mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi ni kama bima kwa nyinyi mnaofanya kazi ukipata tatizo lolote kazini. Sasa wako baadhi ya waajiri bado hawajajiunga na mfuko. Ina maana kwamba nyinyi wafanyakazi mnaofanya kazi kwa waajiri ambao hawajajiunga kuchangia mfuko wa WCF, ina maana mna risk kazi zenu na maisha yenu kwenye hizo ofisi zenu. Muulize bosi wenu, muulize mwajiri wako, umejiunga na WCF, kwa nini hujajiunga? Likitokea lolote hapa, nani atatufidia? Angalia WCF wanaofanya kazi nzuri. Kwa nyinyi wafanyakazi sasa ndio muwe changamoto Ya kuwapa changamoto waajiri wenu kuwasilisha michango kwa wakati, na wale ambao hamjajiunga na WCF mjiunge, na hata sisi PPR tutajiunga. Natumaini mmeona kazi nzuri ya WCF iliyoifanya kwenye yale maonyesho ya kimataifa ya Saba Saba. Namalizia sasa kwa kurudi kwa mkurugenzi, hebu tupe wito wote mnaoambia wadau wenu kuhusiana na mfuko huu wa WCF.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza mfuko wa fidia uko kwa ajili yao, lakini kwa sasa tunawasihi sana kwa kweli watumie huduma zetu za mtandao. Wajisajili kupitia mtandao, walipe michango kupitia mtandao na hata watupe taarifa za ajali na magonjwa kupitia mtandao, kwa sababu kwa kufanya hivyo inarahisisha sana utoaji huduma kwa mfuko. Lakini pia kingine ni kuhusu kuchangia. Waendelee kuchangia kwa nguvu katika mfuko wetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo basi wanapata ile right ya kupata mafao punde ambapo wataugua au kuumia kazini. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru. Basi jamani, haya ndio mambo ya mfuko wa WCF. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR hapa Nyakabindi leo, ambao ndio siku ya kilele. Natoa shukrani za dhati sana kwa wote ambao wametangaza na mimi, zile televisheni ambazo zimetangaza na mimi, na nyinyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkiangalia vipindi vyetu Nane Nane na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.